Nchi, hajawahi kupendwa. Angekuwa nakamatika hivyo wangemkata. Eh? Wangemkatakata kama angekuwa anakamatika. Hajawahi kupendwa. Hebu wewe mpende basi. Yeah? Ili upokee nafsi ya ibada yake. Sadaka umpe. Sadaka ni pamoja na kumwabudu, pamoja na kumshirikisha kila ulicho nacho. Na yeye yuko tayari, amesema na watafuta watu kama hao wafanyeje? Waniabudu. Yohana ngapi? 4:24. Anasema anatafuta wa kumwabudu. Huko nyuma tulimtafuta hatukumpata. Sasa ameamua kufanyaje? Kututafuta yeye mwenyewe. Tumemtafuta kwenye kila dini hatukumpata. Sasa amefanyaje? Ametutafuta. Kwa hiyo ninakusihi sana, hayo uliyokuwa unayaheshimu uyaache. Mheshimu huyu ambaye ameacha enzi yake na mamlaka akaja kutufuata sisi. Imekuingia hiyo? Sauti ya ibada kwa Mungu Baba ni ipi? Ni ya kilio au ni ya furaha? Kweli? Unajua, ili iwe ya furaha lazima ujue alichotutendea. Lazima ujue alichotutendea. Kama ujue alichotutendea, utalia na kuomboleza. Si kweli? Kama hujui alichokutendea, utalia. Lakini kama unajua mahali alipotutoa na alipotufikisha, utajua kabisa bila yeye saa hizi tungekuwa tumeshasambaratika kila mmoja chini ya uvungu wa kitanda chake. Kabisa. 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 Tusingekuwepo. Tusingekuwepo. Kwa mimi ninakusihi, sauti ya ibada yako kwa Mungu isiwe ya nini? Na wauliza swali, hivi mtoto wako kama kila wakati anakuja kwako na vilio, utampa? Mbona sisi sasa? Sasa kwa Mungu tusiende na vilio, tuende na furaha kwa kuappreciate kwanza yale ambayo amefanyaje? Ametutendea. Tu appreciate yale ambayo ametutendea. Halafu utaona akituongezea. Utaona akifanyaje? Akituongezea. Tu appreciate kwanza. Mwambie Mungu tunakushukuru, umetuvusha mahali ambapo kwa kweli vizazi vyote havikuwahi kuvuka. Kuanzia hapo. Sasa wengi mnajali sana fedha mfukoni. Jamani, hiyo indicator haifai. Kitendo kwanza cha kupumua, umshukuru kwa ajili ya jambo hilo. Kitendo cha kuamka salama, mwambie Mungu asante. Kutoka nyumbani ukaja hapo, ukatoka hapo ukaenda kazini, ukatoka kazini ukaja vizuri, mwambie Mungu asante. Ndio mueleze kingine unachohitaji. Hiyo ndio sauti ya ibada kwa Mungu Baba inayotakiwa. Jamani, Ibrahimu alitamani kuyaona haya. Musa alitamani kuyaona haya. Elia Mtishbi alitamani kuyaona haya. Elisha alitamani kuyaona haya. Wote akina Petro, akina Tito, akina Timotheo. Ndivyo tunavyosoma katika Petro wa kwanza 1:10. Petro wa kwanza 1:10 anasema manabii wote waliopita na mitume walitafuta tafuta, wakasema, Ee Roho Mtakatifu, haya uliyotufunulia yatatokea lini? Wakaambiwa si wakati wenu. Sasa imetokea, imekuwa wakati wetu sisi. Tuanze na nini? Na kumwambia Mungu asante, ndio mwambie shida ulionayo. Hiyo ndio sauti ya ibada inayotakiwa kwa Mungu Baba. Jamani, ametuvusha, ametuvusha nyie. Sifa katika ibada. Sifa, wana sifa mpo? Umewahi kusikiliza nyimbo za South Africa? Nyie mnazi appreciate sana, mngefikiri ni nzuri, lakini wale ni maombolezo kwa sababu ya kuteswa na makaburi. Utafikiri wanaimba vizuri, kumbe wanalia. Utaona analia na garagara, unafikiri anaabudu, kumbe anakumbuka mateso. Sasa tusiende mbele za Mungu namna hiyo, tukawa kama Yeremia. Ukisoma katika Yeremia 1 ule mstari wa 8, Mungu anamwambia nimekuweka juu upande Umeona vyema, maana mtu na mwanadamu ndivyo anavyoona, ila mimi naangalia neno langu nipate kufanya nini? Kulitimiza. Sasa na sisi tuna tabia ya kuendelea kuona tulivyoteseka, tulivyoonewa, tulivyotukanwa, tulivyovuliwa nguo, tulivyotemewa mate, lakini Mungu anasema hebu angalia neno nililokuambia nimegeuza nini? Uteka. Angalia neno linalosema nimetoka mbinguni, nimekanyaga kwenye mlima ulioko mbele yako, nimeuyeyusha kama nta. Angalia neno hilo. Tumekutana na vitisho vingapi Mungu akaviyeyusha? Sio vingi, vingi. Hilo ndio unatakiwa uangalie. Tumekutana na vikwazo vingi, vyote Mungu akafanyaje? Akaviyeyusha. Hayo ndio unatakiwa uangalie, sio mateso uliyowahi kupata, sio matusi, sio vitisho, sio kuandikwa kwenye mitandao na kuchorwa ovyo kama miaka 1000 alivyokuwa anachorwa alipokuwepo zamani. Hakuwahi kuangalia hayo. Yeye aliangalia na neno linavyosema. Mungu kesho ni nini? Ili hapa. Kesho kuta ni nini? Ili hapa. Kamuulize huko aliko miaka 1000 akwambie. Kama utamuona atakwambia. Lakini siliwahi kumuona. Siliwahi kumuona wakati huo. Uliwahi kumuona alivyokuwa anatishiwa bila sababu, aache kundi alilopewa, lakini aling'ang'ana na nani? Na Mungu. Wewe unashindwa? Si unaweza? Haya, Mungu amesema katika Isaya 62:3, wewe ni taji ya nini? Ya uzuri. Isaya 62 ngapi jamani? 3. Mpaka akasema kwa ajili yako wewe hatanyamaza kimya. Amesema hivyo. Na amesema amekushika kwenye mkono hivi, wewe ukiwa ni taji ya nini? Ya uzuri. Je, unajitambua hivyo kwamba wewe ni taji ya uzuri wa Mungu? Isaya ngapi tumesema? 62 mstari wa 3. Wewe ni taji ya nini? Ya uzuri. Au wewe unaona hufai mbele za Mungu? Wewe ni taji ya nini? Ya uzuri. Ndivyo Mungu anavyokuhesabu. Sasa unapokuwa unatoka mgongoni kwa Mungu kama mtoto asiyetaka kubebwa, Unaharibu furaha ya Mungu jamani. Msiharibu furaha ya nani? Ya Mungu. Uko tayari kabisa? Mungu amesema hanyamazi kimya kwa ajili yako, hanyamazi kimya, hanyamazi kimya, hanyamazi kimya Mungu Baba. Kwa sababu wewe ni nini? Taji ya uzuri. Hicho ndicho kitakachosababisha tukiwepo ndani ya kanisa tumuone adui na si adui. Nikuulize swali, unaweza kwenda msikitini ukiwa mtakatifu ukafanya ujinga wako? Kwa nini? Wanafanyaje? Sisi hatuwezi. Muone bwana. Wewe kwa nini unakubali kuambiwa uongo na wewe ulikuwepo kanisani kabisa, umesikia mwenyewe? Kwani wewe huoni? Haya bwana. Muda wetu haujatuishia. Simama tumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa haya uliyosema nami yanayotokana na zaidi ya wingu na zaidi ya mamlaka. Niko tayari kuchukua hatua, niko tayari kulinda heshima ya kanisa, niko tayari kuja kanisani kusikiliza mwenyewe. Siko tayari tena kudanganywa. Mwambie Mungu hauko tayari Nilikuwa na fedha nyingi mpaka leo ninazo. Unajua kwa nini nasema hivi? Wewe uliza wahasibu ni lini wamenilipa posho. Ni lini? Kwa muda niliowahudumia, msingekuwa mmetakiwa kunijengea nyumba. Mmenijengea sasa? Sasa mnanikamatia wapi? Si wahudumii mimi vizuri? Sasa mtaniua kwa lipi? Umeona hiyo? Walipi? Walipi? Maana mungeenda mbele ya Mungu, Mungu tumemjengea ghorofa. Hauwezi kutufanyia hivi. Lini? Lini? Tumemnunulia kiwanja cha bilioni 1. Kipi?